Jamii imetakiwa kuharakisha ugawaji wa mirathi katika familia zao kama ilivyoamrisha Qur'ani pale mzee wao anapofariki ili kuepusha migogoro isiyokuwa ya lazima. Wito huo umetolewa Samuel Gombani na Sheikh Idi Juma Haji kwenye kongamano la kuhamasisha mashehe na viongozi wa dini kuhamasisha elimu ya mirathi kwa kupitia majukwaa ya kidini iliyoandaliwa na Jumuiya PESEO kupitia mradi wa umiliki wa ardhi hasa kwa wanawake.
Kwa sababu inapocheleweshwa ile mali kurithiwa, kuna watu watajimilikisha kinyume na sheria, alafu baadaye watakuwa wazito kuitoa, au naye akifa watoto wake watasema hii mali ni ya baba yetu na haimuhusu baba yenu nyie ambaye alishakufa. Kwa hiyo itasababisha mgogoro na mzozo mkubwa katika jamii na kupelekea wengine kukosa haki zao za msingi za haki ya mirathi.
Akimzungumzia mwanamke na mirathi, Sheikh Idi amesema na anaingia katika mirathi.
Sasa mali ya mirathi ni mali anayoipata yeye mwanamke, naye atajiendeleza kiuchumi, ataweza kujihudumia, ataweza pia kuihudumia na familia yake. Kwa hiyo Uislamu umemzingatia mwanamke kama naye ana haki ya kumiliki mali.
Mapema akifungua kongamano hilo, afisa mdhamini Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Bakari Ali Bakari amewataka viongozi hao wa dini kuitumia elimu walioipata kwa waumini wao ili migogoro ya ardhi isitokee.
Kupitia taasisi zetu za dini, kwa sisi upande wa Uislamu, basi tuweze kutoa mafunzo haya katika misikiti kupitia hotuba mbalimbali kwenye msikiti, aidha kwenye swala za Ijumaa ama swala za kawaida, lakini kwa wenzetu wa Kristo katika mikusanyiko yao ama kwa mujibu wa dini zao, ili migogoro ya ardhi iweze kupungua.
Akielezea lengo la kongamano hilo, katibu wa Jumuiya PESEO Juma Saidi amesema suala la ardhi ni suala nyeti ambalo haliishi migogoro, hivyo inapotolewa elimu katika jamii kufahamu umuhimu wake, basi migogoro itapungua.
Suala la ardhi ni suala nyeti na suala ambalo haliishi migogoro. Kwa hiyo tunapotoa hizi elimu katika jamii zetu na watu wakajua umuhimu wa ardhi na umuhimu wa mwanamke kumiliki ardhi, basi hili suala linakuwa, migogoro inakuwa inapungua kwa kiasi fulani.